Hilo la kutoa mimba sahau. Nachokitaka kutoka kwako ni kitu hiki. Uniambie huyo mwenye mimba ni nani, anaishi wapi na anafanya kazi gani?
Mimi sina chochote ninachokijua.
Ona ndangani. Yaani utaiona rangi yangu ya pili dakika 0. Ni nani?
Kijacho anafanya watu kugombana, watu kuumizana na heshima kushushiana.
Hivi huyo wifi yako ana nini?
Ana nini kivipi?
Nimemkopesha hela yangu sasa hivi unaenda mwezi huu? Mwezi wa tatu kunilipa anilipi. Kila nikija hapo anafanya kazi ya kunizunguka. Kila nikija simkuti. Kama leo nimekuja nimemfuata yeye lakini cha ajabu hayupo. Ana maana gani na mimi?
Unataka kumuelewaje mtu mwenyewe analia tumbo lake? Alivyokuwa kisirani utamuelewa kitu gani?
Na hapo hapo kuna siku nimekutana naye njiani. Na mdai changu anaanza kunitukana matusi juu. Yaani hela ya kwangu lakini bado ananyanyapaa na hela yangu. Anaanza tena kunitukana. Kama sio anatafuta shari na mimi anatafuta bifu na mimi kitu gani? Nianze kumpiga au kesho na kesho kutwa mimba itoke, aanze kuniambia ni mimi tena ni mchawi nimemloga. Mambo hayo mimi siyataki.
Kuna muda mimi mwenyewe kwenda ananichosha akili ananikera, lakini nitafanya nini sasa? Hata kama kweli mimba tulikuwa tunaitaka, lakini kwa hali
Yes, ndio mlikuwa mnamsema. Wifi yetu hatari, wifi yetu mgumba anafanya kazi ya kujaza choo. Mimba ile kashawaletea. Na unatafuta nini tena kingine?
Kuzaa kwa kitu gani? Yaani kuzaa kule jamani, hata kama ndo mimba zinabebwa, huyu kanichosha akili, kanichosha kweli unajua.
Leo nimekuja nimemkosa. Ila siku nyingine nikija sibandui mguu wangu mpaka afike. Ama zake ama zangu anipe cha kwangu. La sivyo nitamfanya kitu chochote kibaya.
We. Taratibu kwanza. Kumpiga mama mjamzito ndo kitu gani hata kama unamdai? Hivi unajua ukimpiga yule ni madakesi ile. Una uwezo wa kujibu? Haya, umempiga kajidondosha hapo chini kaumia. Utasemaje hata kama hajaumia? Ni mama mjamzito yule umempiga.
Msifanye masiara na hela nyie. Unaona jua linavyowaka, jua kali udugu wangu, jua linachoma mpaka basi tunatafuta hela kwa tabu. Sio ile hela jua mimi nimeiokota nimeweka ndani. Hela nimeitolea nguvu ile ndo mpaka naye kaipata. Sitaki ujinga, sitaki ubabaifu katika mambo yangu.
Kama ni kupigana, msubirie ajifungue. So sasa hivi bado yuko na anti yangu tumboni ndo mwanze kupigana pigana. Sitaki aniletee anti kilema hapa. Nataka anti yangu atoke akiwa mzima. Alafu baada ya hapo mbebane mkapiganie huko kwenye uwanja wa mpira. Kwa sasa hivi mwache kwanza atulie.
Mimi naenda. Ila akija mwambie Sabrina alikuja. Anachotaka ni pesa yake, sio maneno mengi.
Ndugu yangu nakuelewa, usiwe na hasira hivyo. Hadi mimi unaninunia shoga yako jamani.
Hasira mama, hela ngumu.
Haya, salimia mama. Haya.
Mama Kijacho wewe, mbona unatutesa? Mama Kijacho wewe, mbona visa vimezidi? Wakati wote kumsingizia Kijacho, wakati wendo kusudi. Kila unachotaka unakomoa, ngine unakomoa mpaka najua.
Sawa sawa. Nimekuja nyumbani chapu. Aha, nafikiri baada ya nusu saa naweza nikawa nimekamilisha. Oh, sijali chapu. Sawa. Haya. Rabia vipi? Rabia.
Na shikamoo.
Marahaba. Kwa hiyo utaendelea na hiyo hali mpaka lini? Yaani utanyong'onyea, utalia, utashika tama kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Nashindwa kuelewa kaka. Najaribu kufanya mambo yangu niwe kama zamani lakini siwezi sasa.
Kwa hiyo ulidhani ni rahisi? Wakati nakuelekeza fanya hivi unakiuka, fanya hivi unakiuka. Ulidhani ni rahisi eh? Haya, sasa hebu niambie. Umejipangaje sasa? Je, utaendelea kulea hiyo mimba uzae ama utaendelea na masomo? Nakuuliza hivyo kwa sababu nataka nifahamu Kama pesa niliyoitumia muda wote kwa kusomesha tayari ni hasara, na nisiendelee ama nisiwaze kuendelea kutumia hiyo pesa tena kwako, niifanyie mambo mengine.
Bro, nahisi kwa sasa nahitaji nitimize ndoto zangu, pia nitimize na ndoto zako ambazo umejiwekea kwangu. Sihitaji niishie hapa tu.
Kuhusu wewe ndoto zangu ushafeli, labda tuongelee ndoto zako wewe.
Bwana Philip.
Naam.
Mimi nimebaki kama na wiki. Nataka kurudi. Vipi nani? Rafiki yako ule nilikutana naye pale.
Ah, ndio.
Rafiki yangu.
Yule bwana yupo.
Na shemu?
Shemeji yako bwana niko naye. Niko naye.
Inasogea tu mbele, hairudi nyuma, inasogea mbele.
Ila bwana nikwambie ukweli. Amezidi kuniboa.
Usisahau kunipa jina. Inabidi aite Mukimbwa kiongozi.
Mukimbwa Kiongozi.
Yeah.
Hapana, yule jina hawezi kupata.
Kwa nini sasa?
Yule amekuwa ana matatizo kupitiliza. Oh. Yule mtoto kama ni mtoto kweli wa bwana wa mwana Filipo. Basi mimi yule nimemkosa. Yaani mimba yake imekuwa kisingizio cha maisha yangu mimi kuteseka. Sasa nimechoka, nataka nikitoe niking'oe. Kwa
hivi una akili wewe?
Ndio na akili.
Kwa nini unataka kufanya hivyo?
Kama nilikuwa nahisi nahitaji tu nitoe hii mimba sasa.
Unasemaje?
Siwezi kulea mimba ambayo haina baba kaka.
Yaani katika watu wapumbavu na wajinga wa mwisho ni wewe. Wewe unajisikia unachokiongea wewe? Kwa muda wakati umekaa unawaza ndicho hicho sasa ulichokiamua.
Siwezi kuzaa mtoto ambaye hana baba kaka. Mwanangu ataishije? Anakuja duniani anamkuta mama, nitamueleza babake yuko wapi? Je, amefariki?
Bogus. Yaani katika wajinga wa mwisho ni wewe. Kwa hiyo wakati unafanya au kuwaza kwamba itakuwaje? Kwa hiyo hamkukaa mkapanga kwamba mtoto akizaliwa inakuwaje? Wakati unaibeba unaipokea, mnafanya ujinga wenu mpaka unabeba mimba. Ulitegemea nini? Wewe unajua madhara ya kutoa mimba? Haujui kwamba kuna kufa? Kama ndo yai lako la mwisho. Hujui madhara ya kutoa mimba?
Nimechoka na mateso.
Sikia nikwambie. Unajua yule mtoto kwa kwenye tumbo ile ni nguvu yako. Ni energy yako. Unajua hivi? Leo na kesho ule mtoto hapa Tanzania anaweza kuwa waziri. Wewe leo unataka kuamua utoe Bwana Filipo, wewe vipi? Wewe ulikuwa unaongea siku pale na Dio, wewe ulikuwa unatafuta mimba, ulikuwa unatafuta mimba, kashika mimba. Leo unataka kuniambia atoke. Au jue kesho ni mtoto atakuja nani hapa Dar es Salaam? Au jue atakuwa nani hapa kwenye
Yaani hata angekuwa rais, awe waziri, awe nani, mimi sijali, ni maisha yake. Sasa tumbo lake mimi lile lianze kunitesa, kila nikifika nikimwangalia hivi napata kichefuchefu, sipati hamu ya kula, sipati hata appetite ya kulala, nipate usingizi sina.
Hivi uko serious unasema mwanao kabisa atoke?
Acho mtoto wangu.
Bwana Filipo.
Awa, ya Mungu mimi nakwambia hivi. Mtoto wangu mimi hawezi kunisumbua kunitesa kiasi hichi.
Sasa tunafanya hivi. Mimi nitakuja nyumbani. Nitakuja kumsalimia Semeke. Kwa msalimie mimi nakuya kubeba njina ile njina shimi nakulomba nipe ile jina. Mtoto aitwe Mkimbwa kiongozi. Au sio?
Karibu sana nyumbani, nakukaribisha kwa mikono yangu miwili. Lakini ukifika pale nyumbani.
Pumbavu kabisa wewe. Tena nisikilize vizuri, sawa? Hilo la kutoa mimba sahau. Nachokitaka kutoka kwako ni kitu hiki. Uniambie huyo mwenye mimba ni nani, anaishi wapi na anafanya kazi gani?
Sina kitu ninachokijua kutoka kwake. Sijui anapoishi, sijui kazi yake. Si tunakutanaga guest tu kaka. Na ninachokijua kutoka kwake namba yake ya simu basi.
Wanifanya mimi mjinga, si ndio? Kama sina akili. Oh, kwa na akili zako, elimu yako uliyokuwa nayo, sio? Haujui mtu ni nani, anaishi wapi, anafanya kazi gani, una date naye na mimba anakupa. Unaniona mimi mpumbavu?
Sikiliza nikwambie, sawa?
Usianze kumsifia. Yaani usimsifie kabisa, atapata bonge la bichwa hilo. Sio, umeelewa? Yaani kwa sababu tumekaa kikao cha wanaume mimi na wewe. Yaani ukifika pale mkandamize, yaani mseme vibaya mno. Yaani mseme, mseme, mseme na tena.
Hamna shida.
Unamkandamiza kweli kweli.
Hata mimi nitaingia kwenye maombi kama astoki ili unipe jina.
Sasa Mkimbo, kweli mimi ile tumbo linacheza. Yaani nikiangalia ni kichefuchefu, nikiangalia yani hata usingizi sipati. Nikiangalia nahisi ni mateso, ni majuto masaa 24. Kweli ni wewe niendelee kulitazama lile tumbo la yule mwanamke?
Wewe mvumilie hivi na miezi mingapi?
Ah, basi nimrudishe kwao.
Miezi mingapi?
Nimrudishe kwao kama unanishauri.
Nataka nijue na miezi mingapi?
Sasa hivi nafikiri miezi inakaribia miezi mitatu. Nakaribia miezi mitatu.
Miezi mitatu. Miezi mitatu. Hapo sinabaki tu miezi 6 tu.
Ah, ukimtoa saizi anawezekana kutoka yule.
Acha hivyo. Mimi nakushauri weka. Kama nipiga kelele kelele, wewe ingia ndani, lala. Tafuta headphone, weka. Oh,
anatoa headphone.
Niambie ni nani?
Mimi sina chochote ninachokijua.
Ona ndani. Yaani utaiona rangi yangu ya pili dakika 0. Tulia tu. Ni nani? Anaitwa nani? Ni nani? Sikiliza nikwambie, sawa? Nisikilize. Sikia. Naweza nikakugaragaza hapa. Dunia ikanishangaa, mtaa mzima hapa nikafunga watu kwa ajili ya kutazama. Nikakutafuna, nikakuvuruga, nikakuua. Na nikaenda kufungwa kwa ajili yako. Sema ni nani? Unataka kusema ni nani? Unataka kusema ni nani? Sema ni nani? Unataka kusema? Yaani nakufumua na kugeuza chapati sasa hivi, alafu utatoka nyumbani kwangu. Sawa? Utajua utakuishi wapi. Sema anaitwa nani? Sema ni nani kabla sijapasua.
Sijui kitu chochote.
Unataka mimi nifungwe, si ndio? Takuua, sema. Sema ni nani? Sema. Unasema useme. Haya. Sawa. Namba yake unayo eh? Haya. Andika namba yake hapa. Andika namba yake. 0
0.
Andika.
Kijacho anafanya watu kugombana, watu kuumizana na heshima kushushiana. Kijacho anafanya wengine kutengana.
Unajua anaitwa nani eh?
Wengine
Ni save unavyojua. Mpumbavu aliyemtia mimba mpumbavu. Safi. Kaniletee maji. Kudadeki.
Mama Kijacho wewe, mbona unatutesa? Mama Kijacho wewe, mbona visa vimezidi? Wakati wote kumsingizia Kijacho, wakati wendo kusudi. Kila unachotaka unakomoa, ngine unabomoa, mpaka najua Kijacho kuwepo tunatamani asingekuwepo. Ni kweli tulitamani Kijacho, lakini sio kwa heka heka hizi. Mama Kijacho wewe, mbona unatutesa? Mama Kijacho wewe, mbona visa vimezidi? Wakati wote kumsingizia Kijacho, wakati wendo kusudi. Kila unachotaka unakomoa, mimi unabomoa, mpaka najua Kijacho kuwepo tunatamani asingekuwepo.